Hata kama ulikuwa unaniogopa, ungemwambia babako.
Mama, mimi nilikuwa najua atanipa kwa hiari yake, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda sioni matukio yoyote yale.
Hata kama ndio mwaka mzima.
Mama, kila nilipokuwa nikijaribu kutaka unyumba, ukimgusa kutoka usingizini unasikia salamu aleikum.
Au anakuigizia?
Sina uhakika mama.
Basi sawa mwanangu, baba yako atakapokuja kutoka kazini tutajaribu kuongea naye tuone tunafanyaje. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Mi mama sio mkaaji sana, kuna mahali napita kidogo, acha nikuache.
Sawa mwanangu, nashukuru, lakini kumbuka kumsalimia mwanangu. Sawa?
Sawa mama.
Haya, asante. Haya.
Ah, Bwana Joziwe.
Oya. Niambie.
Safi kwema.
Safi kabisa, mzima.
Uonekani bwana.
Ah, mimi nipo ndugu yangu. Sema wewe ndio uonekani.
Ah bwana, katika kijiji hichi kuna habari mpya.
Habari?
Sijui kama unaifahamu.
Ah, habari gani tena hizo ndugu yangu?
Ah, unamfahamu Bwana Ino?
Bwana Ino?
Ino huyu huyu mwenye mtaa wa pili pale.
Ino yupi unazungumzia?
Huyu Ino wa mtaa wa pili hapa tu.
Hapana, simfahamu.
Sasa bana, yule bwana ana bahati.
Mhm.
Tena na bahati kweli kweli.
Sawa sawa.
Bwana yule kapata binti bikira.
Hebu acha utani.
Kweli nakwambia.
Yaani karine hii upate binti bikira kabisa yani.
Sasa yeye na kakaa naye mwaka mzima hajafanya kitu chochote.
Ah, hapo sasa ndo unaenda kutia chumvi ndugu yangu. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu umekaa na mwanamke mwaka mzima, afu ni bikira, afu hujafanya chochote.
Bwana Joziwe, kamaliza mwaka mzima hajafanya kitu chochote.
Ah. Sasa kinachonishangaza yani ni kwamba amepata binti bikira, afu kaishi naye mwaka mzima, kaishi naye yani nyumba moja au
Nyumba moja, yani mke na mume.
mwaka mzima hajapata kitu.
Bwana huyu hapo sasa.
Yaani unataka kuniambia kwamba kashindwa au ndio anataka kuitunza bikira ndugu yangu?
Huo unaonekana ni ushamba wake tu. Imemdondokea bahati lakini hajafanya chochote. Ni ushamba wake tu.
Unajua ndugu yangu, basi hapa nishaanza kupata picha. Huenda huyo ndo rafiki yako huyo bwana Ino huyo. Huenda na matatizo ndugu yangu, huwezi jua. Pengine jogoo hapandi mtungi. Sababu haiwezekani.
Bwana Joziwe, hicho umeongea cha point. Hilo linawezekana kabisa. Kwa sababu mwaka mzima.
Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, unakaa na mwanamke ndani mwaka mzima.
Hiyo inawezekana bwana. Bwana Joziwe, hicho umeongea point.
Naam. Ndugu yangu, mimi nikuache.
Sawa sawa.
Kuna sehemu mara moja naenda hapo. Kwa hiyo nafikiri acha niwahi ndugu yangu.
Haya, hamna shida, wewe nenda, mimi nimekufikishia.
Maana anawe kwa uombea ndugu yangu.
Mimi namwaga vitu.
Hujaacha.
Mimi namwaga bwana.
Haya.
Odi hapa. Mama Sada.
Karibu.
Asante, naona nikanika udaga.
Mwenzangu.
Eh?
Jua hili tunakimbizana nalo hili.
Mzuri. Kumbe umeshaanza kuvuna eh? Wewe.
Mvua zinanyesha nyesha.
Kweli saizi yani jua.
Karibu.
Ah, asante za hapa nyumbani.
Nzuri, karibu sana.
Asante, mnaendeleaje? Asante, nashukuru.
Karibu.
Asante.
Karibu tukae hapa kwenye kakivuli.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Zapilika?
Ah, tunazo za hapa nyumbani haziishi.
Eti eh? Sawa bwana.
Yaani haziishi kabisa hapa.
Mama Sada, Ujio wangu huu nimekuja Haya mambo yalitakiwa nizungumze na mme wangu, lakini nikaona si vyema, ni bora nije tuongee na wewe kama mwanamke mwenzangu.
Rebeka. Mambo yapi hayo?
Ni mwaka mzima sasa binti yako na kijana wangu hawajawahi hata kushiriki tendo la ndoa hata siku moja.
Yaani hapa nashindwa hata kuelewa. Unajua mimi sijui kitu chochote kile.
Ndio hivyo?
Yaani sijui kabisa kitu chochote kile. Ina maana tangia ameolewa mwanangu bado hajampa tendo la ndoa mumewe.
Yaani haya maneno ninayokuambia, amekuja mume wake leo hii kuniambia, na mimi nikaona ni bora nikimbie kwa mwenzangu tuyajenge bado mapema.
Unajua binti yangu mimi sio mtoto mdogo kusema kwamba ana umri wa miaka 6 au 7. Sawa, yule binti kakua.
Au kwa sababu ya uganga wake.
Hata kama ni uganga wake, umenisikia, asingeweza kufanya hivyo. Mimi ni mama yake. Eh? Ni kwa nini asingekuja kuniambia?
Unajua hata mimi najiuliza maswali mengi sana. Sijui binti yako ulimlazimisha olewa na kijana wangu?
Hapana, binti yangu na kijana wako waliongea kule wakafikiana, na sisi wazazi tukaridhia.
Ndio maana nimekuja nikushirikishe wewe kama mwanamke mwenzangu, ili kama tatizo ni la mwanangu au la mwanao, tutengeneze haya maswala ili kuinusuru ndoa yao.
Kikweli Sanzi, nakushukuru sana.
Sawa.
Kungekuwa kuna wanawake wengine kama wewe, lazima tungekuwa na raha duniani. Ila kuna wanawake ambao ni wapumbavu, wangekuwa wameshamfuata mwanangu hata kumwambia maneno ya ajabu. Ila nakushukuru sana kwa kuwa umeniletea mimi mama yake, nitakaa naye kiufasaha, niongee naye, tuone tunaliwekaje hili swala.
Basi naomba ukae chini na mtoto wako umshauri.
Haina shida.
Basi mimi nashukuru.
Haina tatizo. Mimi ngoja nitajitahidi kumtafuta ili niweze kuongea naye.
Haya, mimi nimeacha huko mlango wazi nyumbani. Haya, kwa heri. Haya, baki salama. Haya, endelea tuna kazi wewe. Haya. Haya.
Sada.
Abe. Salama. Mume wangu. Uko umeenda wapi mume wangu?
Nilikuwepo tu.
Nishakwambiaje kuhusu swala la kuondoka hapa bila kuniambia?
Kwanza nahisi nimechoka sana. Niko naomba uniache nipumzike.
Hapana mume wangu. Hivi hujua nilikuwa nimekumisi.
Kweli?
Kweli.
Sasa ndo nimesharudi sasa hivi.
Naomba tena tukoshe vyombo.
Au ni majukumu yako mke wangu?
Twende bwana. Twende.
Basi twende. Umenipa mtihani kweli kweli.
Mtihani gani?
Yaani mimi kuosha vyombo.
Mbona kazi ya kawaida tu.
Kweli.
Kweli.
Eti watu wanapendana lazima wasaidiane.
Lakini sasa unaondoka bila kuniaga.
Sawa.
Mwanzo sipendi eti.
Unataka kudeka?
Kwani nisideke?
Unamdekea nani sasa?
Sio mwenyewe.
Acha.
Mwanzo nakupenda eti.
Kweli?
Kweli.
Hata mimi nakupenda.
Asante.
Wenyewe.
Mama.
Hey.
Karibu. Karibu mama. Asante. Karibu. Shikamoo.
Marahaba za hapa.
Nzuri.
Nzima.
Nzuri tu za huko.
Nzuri.
Mama. Karibu mama.
Asante mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba za hapa.
Karibu sana mama.
Asante mwanangu.
Mbona ghafla mama bila hata taarifa yoyote ile?
Na shida kidogo tu.
Sawa sawa mama.
Haya.
Sada. Ngoja nikamuulize mama kinywaji basi eti.
Aya, poa.
Kuta umempa kiti. Haya mama, nakuja sasa hivi.
Haya mwanangu.
Mama karibu.
Asante.
Vipi wadogo zangu kula jambo?